Hello Watanzania, kwa majina naitwa Bashiru Mohamed, ni sales officer kutoka National Housing. Karibu katika mradi wetu wa 711. Huu ni mradi ambao upo Kawe, near the sea view or near roundabout. Ni mradi ambao ulianza kujenga 2024 na tunatarajia kukamilisha 2026 mwezi wa 4. Pia ni mradi ambao ni moja ya miradi ambayo ni luxurious project ambayo inajengwa na shirika la nyumba National Housing Corporation. Mradi wetu umegawanyika katika vitu viwili. Moja ni nyumba za kuuzwa na mbili ni office space for rent. Okay, maduka ya kupangisha kwa ajili ya biashara. Mradi wetu una aina mbalimbali za nyumba, tukiwa tunaanza na nyumba ya vyumba viwili ambayo kunakuwa kuna 2 bedroom type 1 yenye square mita 131 na tunakuwa na 2 bedroom type 2 yenye square mita 140. Pia kuna 3 bedroom apartment nazo zimegawanyika kwa aina tatu. Aina ya kwanza ya 3 bedroom apartment ni 3 bedroom apartment normal, ambayo inakuwa ni square mita 150. Lakini pia kunakuwa kuna 3 bedroom duplex ambayo hii ni tunaweza kuziita ni nyumba za kisasa ambazo inakuwa kuna common toilet ambacho ni maarufu kama choo cha wageni. Common toilet, kunakuwa kuna kitchen, kunakuwa kuna sehemu ya laundry kwa ajili ya washing machine au na usafi mbalimbali. Pia kunakuwa kuna kitchen, sorry, kunakuwa kuna dining room na sitting room. Then vyumba vitatu vya kulala vinakuwa viko rooftop kwenye gorofa inayofuata. Wengine wanapenda kuziita kama gorofa ndani ya gorofa. Aina hii ya nyumba zipo na zinakuwa zina square mita 184. Lakini pia kunakuwa kuna 3 bedroom aina ya tatu ambayo yenyewe ni square mita 184 ambayo hii inataka kufanana na square mita na 3 bedroom type 1, lakini utofauti ni kwamba hii inakuwa ni much wider na layout ya ndani inakuwa ni tofauti, kwamba muundo wake wa ndani unakuwa ni tofauti na square meter pia zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko ile 3 bedroom type 1. Then tunakuwa tunamalizia na penthouse. Penthouse hii ni nyumba za kisasa zaidi au ni one among the most high valued au most high luxurious house kwenye mradi ambao hizi nyumba zinapatikana kwenye rooftop kabisa, kwenye floor ya 17. Hizi nyumba zinakuwa zina vitu vyote kama common toilet, sitting room, kitchen room, sehemu ya laundry, store, zinakuwa na vyumba vitatu vya kulala. Lakini kitu kimoja ambacho naweza kuongea kuhusu huu mradi generally ni kwamba ni every sleeping bedroom ni self contained. Kwa hiyo ni mradi ambao umeweza kukidhi viwango vya nyumba vya kisasa kwa nyakati hizi tulizokuwepo. Lakini pia kuna space ya maduka ambayo tunatarajia kuja kuwa tunapangisha, watu watakuwa na wanafanya biashara mbalimbali. Okay, nipende kuwakaribisha Watanzania waweze kuja kufanya site visit, waweze kuja pia kuweza kuproceed kwa ajili ya kufanya deposits na kuweza kununua nyumba. Procedure za kuweza kununua nyumba ziko kama zifuatazo. Kwanza tunamshauri mteja kuweza kufanya site visit, kuweza kuona kwanza ni kitu gani tunachokiongelea na kumwelezea zaidi kuhusu ya mradi. Then mteja atapatiwa application form, atajaza, ataturejeshea, tutampatia control number. Niwaondoe shaka wa Tanzania, malipo yote yanafanyika kupitia control number. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye utatakiwa mtu yote akikuomba chochote kitu au ulipe kupitia bank account, hapana. Malipo yetu yote yanafanyika kupitia control number, na control number hizi zinapatikana kwenye ofisi za National Housing pekee. Kisha patiwa control number, tunafuata sasa kwenye aina tatu tofauti za malipo ambazo unaweza kununua nyumba National Housing. Moja ni ku deposit all in cash kwa wale ambao watakuwa na hiyo ina hurry or wanakuwa na hiyo interest ya kupata nyumba, wanaweza ku deposit all in cash. Lakini aina ya pili ya malipo ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo, na hii kidogo kidogo unaanza kulipa kwanza 10% Then the rest 90% unalipa within the range of 2 to 3 years. It differ kulingana na wewe umekuja kipindi gani, mradi upo kwenye level gani ya ujenzi. Ukiweza kuwahi zaidi, kawa miongoni wa early birds, hii inakusaidia wewe kuweza kupata muda mrefu zaidi. Aina ya tatu ya malipo ni kuweza kupata loan from the banks ambazo tunaobia nazo, ambazo ukiweza kulipa ile 10% then unapatiwa na agreement ambayo unaweza kuifikisha kwenye benki ambayo unaitumia wewe, ika deposit the rest amount, 90% or any amount ambayo unakuwa wewe umeshindwa kui deposit, benki na deposit, wewe unaanza kuishi kwenye nyumba, then wewe unakuwa unamalizana na benki. Kuna kwenye mradi, kwenye normally kwenye miradi kama hii kuna vitu tunaviita amenities ambazo ni kama vitu vya ziada ambavyo vinaweza kupatikana kwenye miradi. Okay? Kama hapo awali nilishasema kuna issue ya sehemu za biashara, lakini pia kuna standby generator. Hapa ukishanunua nyumba 7-Eleven sahau swala la kukaa umeme umekatika. Lakini pia kuna flow nzuri ya maji, ikiwemo kuna vyanzo vya kuweza kutunza maji, visima vinavyotunza maji vinavyosafisha maji safi na salama, lakini pia kutakuwa kuna matenki, lakini pia tunakuwa tuna huduma kutoka DAWASCO. Mbali na hiyo tutakuwa kuna vitu kama gym, kuna clubhouse kwa ajili ya vikao or meeting or any gathering za watu ambao wanakuwa wamenunua nyumba 7-Eleven. Mtu akiwa na birthday au mtu akiwa anataka kukutana na mtu, so mpaka waende kukodi ukumbi. Hapa hapa kwenye 7-Eleven ipo sehemu ambayo tumeandaa kwa ajili ya vikao, ukumbi, any gathering za wateja wetu wanapokuja kuwa wamenunua nyumba hapa. Lakini pia tunatarajia kuja kuwa na swimming pool maalum kwa ajili ya residents, swimming pool ya wakubwa na watoto, hatujasahau watoto pia. Lakini above all and all, location ya huu mradi uliopo ni one among the best location kuwahi kutokea kwenye miradi mingi Tanzania, na pia bei zake ni very affordable, lakini pia unaweza kulipa kidogo kidogo. Na nipende kuambia Tanzania kwamba National Housing ni sikivu, kwa hiyo usiwe una hofu au kuogopa kuweza kuja kufanya site visit au kuja kuanza kufanya payment au kununua nyumba National Housing. Ni sikivu. Vitu vyote ni it's a matter of communication, ondoeni wasiwasi kabisa. Lakini pia kwa wale wa Tanzania ambao watakaotaka kupata more information, niwaambie kwamba mnaweza kupiga namba 0736 11 44 33. Narudia 0736 11 44 33 au 0659 92 19 94, 0659 92 19 94. Bila kusahau kuna sehemu za michezo kwenye mradi huu. Kutakuja kuwa na basketball court, kutakuja kuwa na tennis court. Yes. Lakini pia kuna watu watauliza vipi kuhusu swala la parking. Parking kwenye mradi wa 7-Eleven zipo za kutosha kabisa, niweze kuwaondoa stress pia kwenye hilo jambo. Lakini cha kumalizia pia watu wote ambao watakaoweza kukamilisha hizi payment, ondoeni shaka kabisa, unapatiwa unit title, kwa Kiswahili unaweza ukaita hati. Yes, karibuni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.